Na sa hii time yote vile unasema hamna peace, bado mna nyamore ama mnaangaliana tu kwa hao? 'Cause you're still in your 20s.
Kuna vitu mingi that people don't know, and it takes maturity for people to never know whatever happened. So
Sinajua niko nini, sino nataka kujua.
Sio mature.
Si tuko very immature.
say surprise.
So mi niko like, "Ah, you go do your best." Mi nilikuwa nakushow hivyo, like, you go do your best, man. But hiyo time kumbe mimi
Niliona tu kitoka
So ulichoka ameget.
nakuuliza kumeendaje, asemi chochote kitu.
hakujua.
Alikuwa na sijui alikuwa anaangalia wapi, turushia pink hivi, pink.
It's a girl.
Oh shit.
Pale ni kaa gender reveal juu kila mtu anataka boy.
Yeah.
Shida ni, is it the way we applied ama siku hizi kuna
Ah, I don't think kuna shida. Yeah. Wacha niende nipanguze nini. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 509, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, na umseme rudi ni 338 episodes later jo. Nasikia hiyo jo?
Damn.
Jo,
Damn.
338 episodes, 171.
ile episode ingine ilikuwa hey, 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 it's been a while bana.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu hii ni 509 jo. So tumekuwa tukisukumana pia, we nimekuwa nikicheki ukisukumana.
Hey. Yeah, Joe.
Yeah, alafu najua yako huwaga ni tricky 'cause damn, like I always look at like how much time that takes, because najua when someone is enjoying it in the house, msajai kuwa involved na production,
Yeah.
Yeah.
hajuagi like how much that takes, 'cause like skit moja hapo chukua like how long?
Kushoot.
Yes.
Si shoot days 3 clean.
Yeah.
Hiyo ni days 3 back to back. Hiyo ni kama tuko focused. Inakuanga like 2.5 days. Na hiyo ni kama tuko focused. Na hiyo ni skit ya hiyo ni za YouTube, like length around 18 minutes to 25 minutes standard.
Yeah.
Siku hizi natrying kuikeep 18 to 25 hapo.
Yes.
Okay.
Yeah.
So inachukua 3 days.
3 days, acha tuseme tu 3 days.
Damn, man.
Yeah, jo.
That's being like schizophrenic for 3 days.
Yeah, 'cause yeah, 'cause makarakta zote.
Because you're this, that, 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 and you're still the same person.
Kuchange characters you. Hey, jo.
Yeah.
Unza cheesy bana. Uko na very little time to be yourself.
Na alafu kwani uliamua kuita the album like?
So niliita an album cause ni sketches. Like so, see unatambua sketches, like just scenarios.
Yes.
Na hizo scenarios nimekuwa nikitaka kupatia wasee short short scenarios, not really having to prolong it into a story series.
Yes.
So nikaamua kupackage different scenarios zenye zinatoka about different aspects za life, you know, nikuwe naruka, nikuwe na tell many stories at once.
Yeah.
'Cause maze nimeandikanga scripts. Yani scripts ni mingi hadi saa zingine naangalianga nasema sasa nani ata act hizi vitu zote man.
Oh.
So nikaangalia nikasema hii story acha ni shorten hivi, acha ni shorten, alafu nikaamua niite familiar sketches juu of course sketches ina talk about, you know, different stories.
Yeah.
Alafu familiar because you know it's familiar to people. Alafu juu mi brand yangu is mostly family brand.
Yes.
Alafu ni familia ndio inaifanya. So ni vitu wasa na relate to sort of. So
Yeah.
Uko familiar with.
ni in a family setup, alafu zingine zinakaa like kama unacheki hiyo story ya for example atheist ama forex ama
Yes. Yeah.
Yes.
politicians, ni vitu wasa na relate to, ni familiar.
Oh. So kwani writing process yako wagaje? Like what's the, 'cause unasema huandika sana, so what's the writing process? Is it like any place huko una scribble ideas, ama inakuaga today ni workshop, I'm just going to sit down and write the whole day? Like what's
Notes zangu huwa zimejaa ideas mingi. Like sijafanya ideas mingi hadi saa zingine angalianga nasema tu woi, sasa nani atafanya hizi zote? So naandikanga short, short, short jokes zimejaa hivi. Msa hadi my team can tell you guys niko na vitabu hivi kwa room zimejaza tu, zimejaza tu. So day moja maybe naweza cut down niseme, you know, nataka kuperuse through hizi books, niangalie, acha niandike ka maybe kitu fulani naweza kuwa nime act leo, but niliandika 2022.
Yes. Oh, okay.
Okay.
So naangalia niko like, oh, by the way, idea sijaifanya kutoka ile time, ni kali. So maze content Content ni mingi hivi, ni tu kukaa tu down na kuziandikanga. Na sahii naye nimeamua kuamua mi nataka kuzifanya zote.
'Cause Lakini unajua nikicheki hapa sijui 291 videos. How do you remember what you've done and what you've not done?
291 videos.
Zile nachiki, like for example umepost on YouTube, so utajuaje hii idea sikushoot? 'Cause unaweza shoot idea mpaka usahau, ama ukwagi mtu akusahau vitu.
Well, uzuri team yangu wanakumbukanga pia, wanasemanga plus mi ndio nimeziandika. Nakwanga na a feel for hii kitu nimeifanyanga before, but in case I need to do it again, acha ni add aspect fulani ya kitu fulani na trend sahi, then it brings it back.
Oh.
Yeah, so kuna ideas zenye nimefanyanga like twice, nilifanya kitambo, but nataka kuifanya tena because nataka ku add spice fulani.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, okay. 'Cause na try kuimagine hiyo nini. Alafu so, like musicians, unapataga mtu ana get idea and uko kwa bed tayari, so unachukua phone, you hum, maybe ni melody, maybe ni nini. So for you inakuwaga nini tuseme uko kwa bed?
Same same. Same same. Hata kana drive inabidi ni stop, because there's this thing about mimi, nafikiranga ideas mingi, like even the slightest joke which naweza expound into a very beautiful idea.
Yes.
So naweza kuwa nimefikiria tu, for example, Mama Otis akiruka waya, alafu one line yenye Mama Otis amesema yenye maybe na feel inaweza kuwa funny.
Yeah.
I have to stop whatever I'm doing na niandike, cause it normally happens with me after 5 minutes nimeisahau na naanza kufikiria kuna kitu fulani hapa nilikuwa na try na hakuna kitu uchungu kaa hiyo. So unapata nimekaa kwa kona na try kufikiria ile ilikuwa nini ile, wala ile idea ni kali.
Yeah. Na sio ishaenda.
So mi huandika on the go. In a day unaweza pata nimeandika ideas ka ashu, naziweka tu kwa notes. So at nikikaa down ati nataka ku write, nafungua tu notes, nasema, "Ah, hii hapa naweza expound into a long story, hii hapa naweza expound into a TikTok format story, hii hapa ni suitable for IG, hii hapa acha nipeleke YouTube," because unachiki hizi platform zote zina doing differently.
Yeah.
Hakunanga kitu hard kama kubalance hizi platform zote. Yo, ukiangalia content creators vizuri, unapata mtu ako strong YouTube, hizi zingine zimelala.
Yeah, yes.
Unapata mtu ako strong hii side TikTok nini, unapata YouTube yake haiko strong.
Yeah. Yeah.
So my biggest challenge inakwanga kubalance hizi vitu zote, cause strength yangu iko YouTube na iko hizi side zingine pia. Akunanga kitu crazy kaa hiyo jo, cause inabidi ucreate content that appeals for all these ninis. So ndo maana naandika ideas mingi, nasemanga hii inakaa fiti na wase wa Facebook, hii hapa inaingiana na fiti na wase wa IG, hii hapa inakaa stretched YouTube format, hii hapa naweza iturn into a series, something of that sort.
Oh, so najua lazima tubaki tume address the elephant in the room, and the elephant in the room ni of course watu forex, yes?
Yeah.
So iya forex ukifanya ulikuwa unajua ita pop wapi?
Maze sikuwa najua hiyo forex nilikuwa naifanya iingie kwa album. So one thing about the album, najua nilijua the format that I use for writing the album will do well specifically on YouTube.
Oh, okay.
Yeah, the format nilijua this is hii album naifanya majorly for YouTube, and true to that, ukiangalia vifiti, it is actually doing best on YouTube than any other platform. But that one I was already prepared for. Ukiangalia IG, I do as well as it's doing well, but not as well as venye mi hufanyanga the other skits, which I was already prepared for. So the forex one specifically, nilikuwa najua hii hapa nitaipost, wasa wataiongelea for like a day or two.
Yes.
Hey, tunaingia week 3, nashangaa hadi niko like, "Hey, wazee, acheni hii mambo sasa," na bado inaendelea tu 'cause watu sasa unajua kitu inayo happen ni the more the people was forex wana fight back, the more it grows, because you just
Watu wana trade mbaya. Yeah.
Yes.
know Kenyans are stubborn. Mimi unaweza pata hata sifanyi chochote, but Kenyans wanangoja tu waseme mtu aongee, mtu anaongea hivi. So saizi I think nikiangalia vifiti, wase wa forex wametulia sort of, na naona hiyo story ina calm down, which I was saying, wase msiongelee hii story sana, acheni idedi.
Yeah. But sasa nini kwa asi wote, who actually inspired the idea? Because there's only one person in mind ule aliinspire hiyo idea according to mimi, but
Yeah. Na alisema asitajwe. Alisema asitajwe bana, atatusue bana. Eh?
Oh.
Ntawasue gwai gwai. Alisema gwai gwai na chemo. Gwai, I will sue you. No, eh.
Oh, ni boy fulani.
Ni boy fulani bana. Sasa shida ni yeye anatajana lakini hataki atajwe. Unaona, I'm respectful enough nisimtaje.
Lakini unajua kaa kuna video yako Fanya vitu zile ni za Babylon, hawezi turn around useme kwa nini tunakuchant down.
Yeah.
Yeah, jo.
Unacheki? Because like naweza tetea ule Prince, Kenyan Prince, nitetee nani tena?
Yeah. Sammyboy na nani? Kafuri. Fura Fura ameni block.
Yeah.
Hey, that was so ridiculous. I was watching like, you guys can't be serious. Fura.
Oh, aliku?
Si Kafuri.
Yeah.
Fura. Sasa anani block. Oh, nakublock. Shanga.
Amekufuria pia.
Amenifuria.
Yeah.
Me I was really having fun with all those reactions because mimi sijaitake at heart. Like mimi hata nikipatana na Sammyboy, ah, niaje bro, ukitaka kunigotea ni sawa.
Yeah.
Yeah. So kitu natry kuunderstand ni why make that specific joke
Ya forex.
ya sim in that specific way?
So the truth is that that idea mi ndio nimeifanya. Okay, I'd say I'm one of the first ones because I don't know maybe who else had tried to do it. Maybe yangu niliblow, right? But that idea, I've seen it on memes. And ukiangalia vifiti, people who create content a lot of times, ukiangalia hii content uliiona kwa meme, but somebody has turned it into a video.
Yes.
Yes.
So even me, I saw it kwa memes, not just one, like mingi.
Eh.
And then I was like, oh, okay, now let me suck all the juice out of this. So nikaenda nikapiga research nijue what about forex nini, kuna fundamental analysis, kuna spread. Nikaangalia nikasema, hapa content inajileta, tunaangalia liquidity, nasema guy, liquidity, spread, fundamental analysis, Jesu. Nikasema hii naigeuza script sahi sahi.
Yeah.
Nikaandika, nikaita jamaa.
So what was the meme about? Kile natry kuunderstand nini meme gani ile itafanya mpaka ukiona liquidity.
Yeah.
Liquid ass.
So niliona ati wanaume mwache kulewa mkilalalala jo.
Yeah.
Unaamka asubuhi unapata ulifunzwa forex. Niko like, what does that mean?
Oh.
Na kwani nimeona hiyo nini? Nimeona hiyo meme. Mi nilikuwa nafikiria imekuja after wewe.
Ah, ilikuwa before.
Yeah.
Ilikuwa before. Hadi story ya forex na story ya sim 2, it was actually before I did the video.
Yeah.
Yeah, it was actually there.
Oh, kuzoe sasa ndio li?
Unaweza mi sasa nili amplify tu, nikaiturn into a video.
Oh.
Alafu maybe the video sasa nili touch on the main points, kuwa nagonga tu line after line.
Yeah.
Zilikuwa zina shout zote. So I guess ndio maana ikakuwa so conspicuous.
Juu kama una deal na trade lazima simu wana tu zikuwe very active
Eh.
at all times.
Yeah, network isipotee.
Network isipotee.
Isipotee.
Yeah. Oh.
Alafu sasa venye nilifanya the video, unajua the forex guys wakani attack.
Yeah.
Okay, because I'm in Kenya, right? So people went and noticed that the same video I did, kuna jamaa fulani wa majuu aliifanya first day one in forex, day two in forex, by sijui year two in forex, jamaa ako tu hivi kwa mirror jo.
Yeah.
Shangaa unafanyiwa nini? Show us what's going on there. So it was not a Kenyan, ni kamzungu fulani. Ni mzungu.
Hii ni sasa okuzimechiki Prince Kev.
Umecheki that video?
Kuna ingine.
Kuna this another one.
Yeah.
Wachana hiyo Prince Kev, that one was brilliant as well.
Yes, and was a reaction to you.
Yes.
Yes.
That one was a reaction probably to me, right?
Yes.
But kuna sasa huyu mwenye nilirealize ni kama alifanya 8 weeks before I had done that video. Na si wa Kenya, ni wa majuu. Na nikamfollow vizuri, nikaangalia, nikasema huyu ni jamaa anafanya ma forex, cause unaona angalia magraph zinacheza hivi red, green, nikajua huyu kuna kitu fulani anajua yenye wasee hawajui. So nikakuwa like, mnani attack, but kuna somebody from elsewhere mwenye amefanya that video. So literally there is something deeper to it yenye hatujui.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Because me, of course, I think,
Goes deep.
It goes deep.
yeah. I mean, the minute niliona, alafu nikaona the reaction, to me the reaction that stood out ilikuwa ya Sammyboy.
Yeah.
Yeah.
Na Sammyboy vile li stand out, nakunga nikiambia Ian that the Luo saying, Jakuodho oyedhao.
Kwanza hiyo though.
Aliyenyamba amekubali vita.
Yeah.
Oh.
Cause nani, Sammyboy kulikuwa na ile video yake ilikuwa,
Viral.
yes, where he was taking viral risks, yeah?
Alikuwa amechill tu hivi kwa. Yeah, just relaxing.
So vile hiyo, so that's what, so mi niko nafikiria maybe hiyo ndo ili inspire like that specific scenario.
That's specific. Nah. Ukiangalia vifiti, even the white guy that did it. Like kuna forex mbili. Like let's be honest. Kuna forex mbili.
Yes.
And for me to do that video, sitapeana the details because the experience of the guy pia sijui kama kuna consent ya kuisema huku.
Yes.
But I have somebody who is very close to me. He's actually my younger brother. Kuna time fulani alichapiana jamaa fulani, jo kuja to discuss stories za content, kuna stuff fulani tunafaa kufanya na yeye. Then Huyu jamaa akaanza kubehave funny. Huyu jamaa mi namjua. I know this guy akaanza kubehave funny. Bro wangu alikuwa ananipigia story, niko like, "What? That guy alifanya all that?" Na ni jamaa anaishi a very lavish lifestyle.
Oh.
So by the time nilikuwa nafanya this video ya forex, si ati nilikuwa na speculate. Ni vitu zenye nime experience. Kuna two industries. Kuna the forex ya ukweli, forex. Then kuna hii forex ingine
Triple X mwisho.
Triple XX mwisho jo. Au akubend the market. Unasikia anasema bend the market. Be like, what are we bending here?
Si history ya bro yako lazima niulize. Ilikuwa msa forex kwani?
Ni jamaa wa forex.
Yeah.
Ni jamaa wa forex. Ni jamaa mwenye ana au wenye wana niningi, wana show lifestyle yao nini, traveling kidogo weekend ako coast nini. So alikuwa na discuss story ya venye tunaweza fanya content fulani nini, my ideas, trying to share that cheki, how do you manage to live this lifestyle?
Lavish, yes.
Yeah, because you know kwa industry lazima uconsult jue way ya msee inakuangaje, way ya msee inakuangaje. So vile mi alikuwa ananipigia story, me and my crew nilikuwa like, "What the heck? Is it the same guy that I know?" Because I talked to that guy as well. Yeah, so by the time nilikuwa nafanya this video, ni sikuwa na speculate, it is something I know. Kuna industries mbili, honestly. There's the real forex, but kuna hii forex ingine yenye they try to manipulate people. Niko na pesa, I'm living a lavish lifestyle, kuja ni kushow. Tuweke mentorship classes nini. Boss, hakuna nini hapo. Ukiangalia the process in which they make money, like why do you need ati, for example, why do you need me to trade for you? Alafu sijui ni like ukiangalia the structure in which the model ya venye wana make money, it's not so clear.
Yes.
But the truth is people are actually bending the market here. Yeah.
So ira yako imeamua tu huu brother yako lazima achore sawa.
Maze kidogo achoreshe bro saba. Saba saba.
Najua lesson one nakuanga ni dictation ya terminology.
Dictation.
Lazima.
Yeah. Damn. Okay, hiyo ni so, but sa kitu kaa naweza taka kujua. So au fikiriaga nini? Mseka anafikiria nini? Anafikiria huu boy nitamuita tukae chini, alafu all of a sudden nimconvince faa kupokea deki.
Alitry kulewesha bro.
Unajua, oh damn.
Alitry kulewesha bro. Ilikuwa some really ridiculous story hadi bro wangu akamfukuza. Like ilikuwa buda, tulikuwa tuna discuss nini, lakini sasa hii ku discuss imekuwa discuss nini? Dick sus is very sus, bro.
Yeah. Damn, man.
Ah, dick suction is crazy.
Oh. Mi najua nilikuwa nafikiria nini, 'cause vile nimekwambia nilikuwa nafikiria tu niyo jakuo yedhao. So it was this specific guy. But now another story nishasikia ni skits zilikuwa mbili, ukarelease moja alafu ukamwa hiyo ingine nili happen.
Yeah. So truth to it is nilikuwa nimefanya a lot of videos za album, right? And history ya nimefanya mingi za political, nimeziupload zote, hujasikia politician yote akiteta.
Yes.
Nimefanya zingine zenye zina attack hadi online couples, because I've been an online couple before.
Yes.
Haujasikia any online couple akiteta. So hii ya forex yenye nilifanya mbili for forex. So ya kwanza was soft, na ndio hiyo imesumbua. Nikakuwa like, sasa hii ya pili nilikuwa nishai schedule, ilikuwa in the 2 days later.
Yeah. Hii ya kwanza ni soft.
Hii ya kwanza ni soft, bro.
Oh shit.
Okay.
Bro, the second video nikasema, ah yeah. So crew yangu alikuwa ananiambia, mazee tu venye tulishapanga hizi videos zirelease hivyo. Ai, sema, you know what, hii video I'll release the video eventually. Eventually, lakini nilikuwa like, wacha kupoe kwanza, cause damn mazee, hiyo na ilikuwa a little too crazy.
Wanangoja tupone.
Ningezifuatanisha. Hey, buda.
Yeah. Aso ange jam na wewe.
Ai, ai. But nitai release eventually. Maybe ni post tu, niamke tu siku moja saa 8 ya usiku niseme now.
Alafu na kwa mtiaji na collaborate. Now, na collaborate na Sammyboy and the rest.
Na maboy wengine.
And the rest.
Yeah, man.
Yeah, uleta
Ah, noma, noma.
So you, yeah.
anamkanga. Raina mkasa Nane iko blah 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 asked to collaborate on this video. Anaweza jam na wewe.
And the next day matusi inaweza chacha jo.
Yeah.
Huh?
But unajua raya kaa 50 waijali.
Oh, okay.
50 Cent.
Yeah.
Ai, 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 ai.
Enyewe 50 Cent kwanga troll.
Akwanga shameless when it comes to kwanza akijua yeye is on the right.
Thara troll.
Utakuwa tu pabaya.
Accept the collab, bro.
Oh, damn. Okay. Alafu kwanza hata another thing that nimecome up, of course, vile umetoka kusema you've been an online couple, imefanya nikakumbuka kitu moja tu.
Yeah.
I think the last time tulipatana ilikuwa 2023 ama ile time tukikuwa pale Imara Mall.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Ni April ama ni, I think ni April.
Ilikuwa, yeah.
Kwa April. Yeah,
2023, si ndio?
Yeah.
April, yeah, 2023.
Yes. Yeah, alafu sasa the next time iye nanakama niambia jo tumepatana na Flaqo, tumepatana na place fulani niko zile za yeah? So
No, tulipata nayo ni back to back, eh? Because it was on a Sunday and then tulikuwa it was on a Monday.
Yeah. Then the next day ilikuwa yeah.
And we were supposed to meet on a Monday.
oh, yenyewe.
Yeah.
Yeah. So kwa watu wenye rada ilikuwa tuko tunatafuta visa za
Yeah.
Visa yako mas.
States. Yeah. So tunatafuta visa za States. So mi tayari kwa nishaenda interview ma?
Z.
Sikuwa nimeenda interview.
Z. How comes?
Nyinyi mko mnaenda when?
How comes?
Ngoja huku umeenda. Oh, ngoja ulienda after sisi ama before sisi? Ilikuwa
'Cause mi najua memory yangu nilikuwa
I think ulikuwa
ulikuwa ushaenda, actually ulikuwa ushaenda.
nishaenda nikapata.
Hadi ukaget, ikatupea
ushaenda.
Yeah.
hopes.
Yeah.
Oh.
Ilitupea hopes mbaya.
That's tulikuwa like teachers your ways, man. Kama ulismile hivi tuambie juu.
Amba,
Yeah.
So we had to, lazima tungepatana then to brainstorm.
Wallahi kidogo tukufanye interview. Jo, Mwas ulifanya nini?
Yeah.
Ulismile aje?
Yeah. So sasa walikuwa wanaenda like 'cause ilikuwa Sunday nakumbuka. Ni siku moja Arsenal ilitandikwa na Brighton 3-0.
It was on a Sunday. Brighton 3-0.
Yeah.
Yeah, nakumbukaga jo Arsenal mu kumbuka nayo memories.
Yes.
Yeah.
Tulitandikwa na hiyo time tulikuwa bado kwa title race.
Yeah.
Yeah.
Ndio tukaenda tumechapa hiyo season tukabaki na nini. So hivyo alafu sasa nyi mkaenda. So mlienda when, on a Monday
So,
On a Monday.
or a Tuesday?
yes, the following day.
Yeah.
Tulikuwa turauke.
Following day.
Asubuhi
Oh.
Hatuko tulikuwa tupatane na wewe ndio tusahau notes.
tulirauka.
Zikuwa too fresh.
Eh.
I don't think hata nilala vizuri.
Hadi tulikuwa tunaenda hiyo time nilikuwa na ex wangu bado.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda tukijiambia tunaulizana maswali. Ukiulizwa nini, where are you going to the nini street, nini nini nini. How to answer this question? Utarudi Kenya? Yes. Napanga kurudi immediately.
Eh.
Kumbe kwa ngoja na whips. Bruh.
So yako iliendaje? Wacha tuanze na Ian, 'cause Ian wewe ndio ulimaliziwa ndio ukamwona.
Mi nikimaliziwa.
Eh.
Nikimaliziwa ndio by the time natoka niliona kwa line mkiingia.
Yeah. Yeah.
Sasa Flaqo ni signal. Niache, umeendaje? Umeendaje? But mi nilikuwa sure, mi hakuna vile naweza nyimwa.
Kwani nimeingia baridi.
Alafu pia my brother at least
Eh.
Ajemwe. Surprise.
ameuza sura jo.
Eh.
Surprise, mse.
Yeah.
Surprise.
So mi niko like, you go do your best. Mi nilikuwa nakushow hivyo. Like you go do your best, man. But hiyo time kumbe mimi
Niliona tu kitoka.
So ulijua kama ameget.
Nakuuliza kumeendaje?
hakujua.
Asemi chochote kitu.
Eh.
Hiyo time kumbe hata nimesahau simu.
Eh.
Hata hiyo time hata nikufanyia hivi nimesahau simu jo, nimechanganyikiwa.
Oh shit.
I'm going back to a third world. Narudi Kenya.
Pepa ni ya pink.
Eh.
Unajua natry kuangalia hiyo color, hiyo color, hiyo color.
It was a harsh reality.
Natry kuangalia color ni gani? Kama umefika.
Aukuiseti kwa mfuko hiyo ni kuficha aibu. Au kuficha aibu?
Nilikuwa nishasahau simu. Unajua aliniambia acha nikusaidie kitu fulani hapa, huyu madam. Aliniambia acha nikusaidie kakaratasi fulani kenye katakusaidia sana next time. Nika nilisikia tu next time, niko like, hey.
Next time.
Akarichuko ndani akakatoa, kwambia enda usome.
Ukaje.
So unajua mimi unajua amekupatia a straight no, then you are not aware. Cause umekuwa tu tukiongea, alafu akashift.
Yeah.
Then sasa hiyo time anangoja uende, hakuangalii na hakuongeleshi.
Tu unashangaa, unakaa kama mwenda wazimu, eh?
Ako hivi. Just staring at you. Like move, move, move.
Uko in disbelief.
So mi kutoka napata na mse ndio anaingia. I think schedule yetu ilikuwa 30 minutes apart.
Yeah.
So nikakuwish the best of luck. Nika come straight hapa juu tulikuwa na Kinyash that day.
Yeah.
Yeah, yeah.
Content creator.
Yeah.
So kufungua mlango, mafa niuliza kuliendaje. Nikamwonyesha tu pink slip.
Nikakuja nikakaa hapo therapy.
Eh.
Akaniconsole akiwa na kijasho. Then akaniambia that's the time sasa ali receive nini notification yako, because he tried to reach to you kujua.
Yeah. Yeah.
But sasa yeah.
So yako iliendaje sasa?
Ai, mimi sasa vile ulitoka, mi nimesimama kwa line kidogo, yani kwanza there's this lady amesimama hapa anasema I have a husband in sijui nini nini nini. Like damn, ako na husband eh? Nasikia anapeana mapointer, have you been to the US before? Yes, I've been there before. Then kidogo akanyimwa.
Oh shit.
Nikasema alikuwa US before akanyimwa.
Yeah.
Jesus. Alafu kuna jamaa fulani tena nika mzee fulani akashika waist yake hivi akasema 8 times in a row. What is this?
Amekaziwa 8 times.
8 times in a row na ni first time yangu.
Yeah.
Hey, like 8 times in a row.
Wewe 8 times. Hata mimi naweza kukazia. Hata mimi naweza kukazia. 'Cause ukikuja 7 times nimekukazia. Kuja wewe plan kurudi wewe.
Unasema ilaka hizo time zenu ilikuwa ni ya maujiza.
Your consistency ni questionable.
Yeah, 8 times in a row.
Hey. 8 times in a row. So hiyo time unajua tuko hapo na ex wangu tukaangaliana tukasema ai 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 ai.
Eh.
Unajua nini, nikamwambia tu hiki tutoa akili hapo.
Wenu.
Twende hapo, hata hiyo content tuko tumediscuss. Sahau. We twende hapo let's face that lady. Chochote anasema tu, tulikuwa ka twins. Huyu anasema 64th Street nini nini nini.
Eh.
Kamwangalia hapo. Mimi najua tu hapa naye kushaumana. 8 times in a row, alafu mimi nataka nipewe. Kwanza walituona tuko wawili.
So nye mlienda
Wakajua nyinyi hamrudi, si ndio?
pamoja? Eh. Oh shit.
Oh, pale kwa booth mlikuwa nyi wawili.
Kwanza kitu ilinipea confidence pia. Niliangalia page ya US Embassy ya IG. Wana follow very few people and I'm one of them.
Oh shit.
So yes.
Oh.
My God.
So nikafika hapo niko like probably wananijua or not.
Damn.
Kunajua kuna wale Kenyans fulani una interact nao. Walinipea hopes, Flaqo mambo. Kumbe mwenye ilikuwa enda tuulize maswali hata atambui Flaqo ni nani. Buda. We have rules that sijui nini regulate how we whatever whatever whatever.
Ilikuwa chali ama dem wewe?
Ni dem.
Oh.
Alikuwa blonde ama
Blonde. Hata tuangalii. Alikuwa na sijui alikuwa anaangalia wapi. Turushia pink hivi. Pink.
It's a girl.
Eh. Oh shit.
You guy, pale ni kaa gender reveal juu.
Yeah.
Kila mtu anataka boy.
The disbelief. The disbelief mazee. Shangai ni receipt ya bank ama ni. Ngoja sasa hiyo umechanganyikiwa pink ndio inakuanga kuenda ama denial.
Ama kuka.
Denial ni deadly.
Yeah. Oh, zile za iko nini? Pink ni kuenda kajito.
Pink ni kaenda kajito mbeme.
Jesus.
Eh. Oh.
Na ukitoka hapo mlibonga ama cause nilisikia ukinyimwa nini unapata speech ukiwa tao.
Wallahi, mi hata sijui nilifikaje kejani. Fika kejani hapo na order ni ku stress eat sasa, ni kuorder tu chochote tu stress eat tukisema sasa hiyo saa tunaongea mbaya. Lazima uongee mbaya. Kwa hiyo kuna nini huko? Kuna nzi zinazaliwa huko na sisi tunanyimwa kwenda. Like, are those houseflies better than us?
Eh.
Lakini unasema kuongelesha au kuangalia.
Hakutuangalia at all, mazee. Like alikuwa ameangalia tu hii side akiuliza maswali. Aha. So niko like hata at least angalia unauliza nani swali.
Yeah.
Ameangalia tu hii side na vile alipushiwa pink pepper, sijui hata kama aliangalia kama tumeichukua roll, tulidishiwa tu hivi pink peppers mbili. Shui shui.
Eh.
Visa denied.
Vile umekaa.
Sasa unajua kuna wase wametugotea gotea hapo. Sasa niko like mazee mi sitaki maswali jo. Sitaki maswali. Niko emotional.
Mimi nataka tu kwenda home.
Juu sijui, yani sijui na feel aje.
Eh.
Natoka nje mazee sana. Naambia natembea haraka bana. Ati Flaqo kumeendaje? Tunaenda. Si ndio tunaenda jo. Tumeenda. Kumeendaje hivi vile tunaenda tu.
Oh.
Get motika tume kai.
'Cause hiyo swali pia ukatiaga, hiyo swali ya kumeendaje. 'Cause like vile kaimeniendea poa, Haimaanishi itakuendea vizuri.
Yeah.
Nacheki. Yeah. But iza jo. Iza.
Lakini naka hiyo 7:30. Hiyo ni 7:30 ilikuwa mmengojewa kabisa.
Mazee tu ile unaamka asubuhi kabla hata jogoo haijawika.
Yeah.
Unaingia hivi ndio jogoo inawika.
Mm.
Mnawika pamoja na pepa ya pink.
Iza man. Iza cause kitu vile ume nani vile umetuambia hata kuangalia.
Jo.
Mofa kaniuliza tena ati mli have a conversation au dem? Nikamwambia eh. Like damn, watu hata kuongelesha Flaqo.
Jo.
Niko like what?
Anaangalia tu side hivi.
Niko what? Lakini at some point nili feel a sigh of relief.
Nakole.
Juu nilikuwa na feel mimi maybe yangu maybe ilikuwa personal attack.
Yeah.
But vile nilisikia hata Flaqo hajaongeleshwa, niko like hey.
Hata kuangaliwa jo.
Ay, hata kuangaliwa.
Hata uangaliwi ni tu hivi maswali kama umerushiwa pink jo.
But haukuwa umeattach social media na nini na nini? 'Cause
Niliattach hizo vitu zote. Aliangalia.
Like a million followers nini? Akachukua tu hautarudi.
Wapi?
Hata pepa hivi.
Hadi namwambia cheki, siwezi enda nikwame huko. Like I've already set up a lot huku. I need to come back to Kenya because I don't have anything going on in the US. So mimi hata siwezi maliza 3 days huko.
Yeah.
Like even though nilidhani, you know, they'd perceive it. Hata kuniperceive hivi hakuna.
Yeah. Iza.
Pass the paper na uende hivi.
We ishia.
Pass hivi.
Ah.
But ilikuwa nini?
But ushai try tena?
Hiyo kiboko. Once bitten, twice shy. So hiyo twice kidogo bado niko shy.
Yeah.
Na gather courage waza hiyo shy bado iko.
Hautaki kufanya hivi twice.
Second times.
2 times in a row.
This embassy.
Hey. Yaani huyo mzee alinishtua.
Ah, man.
Mimi nilijua tu wamekataza mtu ako na a husband maju.
Yeah.
Wakataza mtu ametry 7 times. Alafu mimi kwanza tuliambiwa there's a downside in kwenda wawili. We na fiance wako jitakani kama mnatoroka.
Yeah, 'cause hamtarudi.
Yeah.
Yeah.
It landed on deaf ears. Tuambie tutaenda huko wawili na tumuexplainie, nimwambie cheki, mi ni Flaqo na this is my ex, you know. Tutarudi sisi, we have something going on here.
Yeah.
Yeah.
Did they care? Hata wakuangalia social media ninis, but nasikia ati saizi they check.
They check social media but not ati ndio akupatie, but looking for reasons za kukataa kupea.
Yeah. Mm.
Hey, buda.
Nacheki.
It gets worse, Joe.
So yes. Alafu saizi ni tricky juu by time tulienda ngalase vile tulienda ilikuwa mseka mimi vile niliget si need kwenda for an interview ever again.
Yeah. Yeah.
That was the rule.
Yeah.
If alaitwa Trump ikakam saizi hata mimi I have to go for another interview.
Damn.
Nacheki. So hii yangu ikiexpire, 'cause ina expire 2028, itabidi niende interview. Yeah. 'Cause kitambo ilikuwa sasa since ukishaenda ukarudi ukaenda ukarudi, sasa inafaa kwa tu unaipost kwa DHL inaenda inakuwa approved, alafu na
Oh. Wanataka kujua sasa. Yeah. Yes. Yes.
Unaenda kama
saizi itabidi tu niende tena. Why do you want to go? Si nilishaenda nikarudi. Sasa unaniuliza kwa nini tena nataka kwenda?
Juu nakumbuka ule msee tulitumia wa Uber tukitoka Imara Mall. Tumuuliza, oh, umetoka ati wanaenda wapi? Alisikia tukibonga. Mwafa akiniambia, hey, just be yourself. Oh, hey. Nini nini nini. Akasema, oh, mnaenda pale nini? Embassy, eh. Kwa like, ushaienda? Nilikuwa huko.
Yeah.
Kuliendaje? Ah, jamaa wa Uber akanishow karatasi yangu ya rejection iko hapo kwa boot.
Ngoja, nani anasema alikuwa huko?
I think yeye ndio alikuwa swara.
Yeah.
Yeah, but mi nita try next time. But maybe nini? Shida ni, is it the way we applied ama siku hizi kuna
I don't think kuna shida. Yeah. Wacha niende nipanguze nini. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day. Ama unaweza tuma 2 million In one week ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
So I don't know, shida ilikuwa ni the way applied ama ni application.
I think one of the first things ilikuwa ni passport zenyu. Passport yako ulikuwa travel countries gani by time kunaenda?
Dubai. So far ilikuwa Dubai.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause ian yako ilikuwa ni fresh kabisa, sindio?
You get ile place hiyo passport iliingia ni hiyo embassy tu.
Yeah.
Hata pia walikuwa shocked.
Yeah.
Hajaiona.
Clean passport iko clean, eh?
Ilikuwa tu page one, ilikuwa tu mimi sura yangu, no stamps.
So I think yako ni juu passport ilikuwa clean.
Wakaona,
Yako mi naweza sema ni the fact ulienda na dem yako, so aliona probability mko young, mkienda huko probability ya kurudi, yeah, wanaelope, hamtarudi pamoja.
yeah. Mkuelope. Hawa wanaelope hawa.
I think mngeenda separately, I think mngestand, especially wewe,
Oh, so embassy
A better chance, yeah.
So hata embassy ilikuwa ishaona mtaenda far.
mngestand up better. Yeah.
Kwanza venye tuliambiwa hivyo ikaland on deaf ears. Tukakuwa like, ah, acha tuende tukule kiburi yetu sasa. Hiyo kiburi tulikula sahani.
Yeah.
Kunyimwa visa. Maze, no wonder people do crazy stuff for visa, maze.
Mi bado na go back to left eight times in a row.
8 times in a jamaa ameshika wewe Steve aka 8 times na alisema loudly. Alisema, so I think kunafaa kuwa na regulations, kuna vitu hufai kusema wase wakiona, unaona?
Yeah.
Si tumesikia 8 times in a row.
Wasijue ni kichinjio.
Wow.
Alafu kunafaa kuwa na place ya therapy.
Walai. Tumeingia baridi hapo 8 times in a row. Huu mwingine akona bwana huko na amekatazwa. Hii imeenda.
Unajua hata ukichinja kama mbuzi haufai kuonyesha hii yenye iko next in line damu.
Yeah.
Unafaa kuona vichwa.
Juu si tushaonyeshwa hapo damu, tunaona kichwa. Tukajua we kuisha sisi.
But I also feel nini, at the end of the day pia I think there's an element of luck. Element ya luck iko hapo. Kama hii saizi ukiniuliza kama hii time ya Trump naweza pata visa, most probably z.
Yeah.
Najua hata saizi vile niko nayo bado niko nervous, like what if the next time nikitravel nibaki nimekuwa stopped at the point of entry, unacheki?
Yeah.
Yeah.
'Cause Trump ameanzisha sheria mingi sana, but you never know. So tutatry tu tuone kutaendaje, but I don't think ati msee kama mi naweza advise anyone on how, 'cause I think I was just lucky, 'cause ya Britain nilikaziwa.
Trial and error. Yeah.
But Britain nilikam kurealize nilikaziwa juu nilimove do. So kile Brito udu ni wanakuitishaga, inaitwa nini hiyo? Wanakuitisha account. So account yako, so utakuitisha utume yani una attach nini, bank statement.
Yeah.
Make sure uja move your dojo mpaka ile time wata approve.
Like what do you mean hujamove your like
What happens is, si utapelekea documents,
As in kama una do.
Yeah.
alafu eventually utaandikia bank yako direct, waseme, "Hey, kuna ira imesema iko na account, so tutumieni account details."
Yes. Yeah.
Bank yako haiwezi tuma account details bila kukuuliza, sitakupigia.
Yeah.
So mi bank ishanipigia ikaniuliza ni aje hasa Brito ameuliza kaa naeza tuma account details zako. Nikasema sawa. Unajua kwa nini? 'Cause mi sikuwa nataka do ilale, so si nilikuwa nimeinvest, nikaiweka hapo kwa account, alafu after nishaenda interview, nisha print kila kitu, nikaimove.
Yeah, jo.
Walienda pale juu akapata juu nimebakisha 3 bob pale, akaniambia, "Hii 3 bob wanataka kwenda nayo Emirates wewe? Wanataka kwenda nayo Gyökeres?"
Utakula mawe.
3 Kenyan shillings, eh?
Yeah, jo. So in the process, that's why nikalearn, like, Brito ukiapply, if there is money in an account, you leave it there mpaka ile time wata approve ama watakataa.
Yeah. Yeah.
Wakishakataa, that's when you can move it around. Yes.
Ah.
Yeah. Alafu pia mi nilikuwa surprise 'cause nilikuwa, I think nilikuwa na ile kiburi ya kama US wamekubali, Brito watakataa aje?
Sembuse.
'Cause naturally una expect if you are going to hepa into a country, watahepa Brito ama US? If kama wewe ni mse wa kuimmigrate na unataka kuhepa, ni country gani unafikiri unaweza jificha haraka ndio na bado usurvive?
US.
It's US.
Yes. So si hivyo. So mi nilikuwa na assume kanishapata US, yeah, UK jo aliniambia we are the colonizer, we kwenda huko jo, wakanikazia. So
Hey, boss.
Ilifeel aje?
Ilikuwa uchungu. Alafu mimi yangu ilikuwa uchungu juu ilikuwa such an interesting coincidence that nilicancel interview, si ndio?
Damn.
Mm.
But bado nikaenda interview. But vile nilicancel interview, system yao haikuwa na work vizuri, wakanirudishia do yangu, si ndio?
Mm.
So vile alinirudishia do, wife ndiye akapanic jo. Wife ana insist yuko like, sasa kama amekurudishia do na unaenda interview, si poa, so wewe make sure umewalipa. So nikaenda kwa website,
Mm.
Mm.
nikaamua wacha sasa niwalipe juu bado nakuja interview, bado na process hiyo si interview nishaenda, time washanirudishia do yangu
Mm.
Mm.
na si wana process interview yangu, wacha niwalipe. Kumbe jo nimeenda pale, kuna fala alichukua hiyo website ya kutafuta visa za UK, akachange kitu moja. So jo inaendea du sasa nashindwa kwa nini naongea na raia iko na accent ingine inakaa ni kama imetoka Kakamega Street.
Yeah.
Wacha nilijenga hii raya mbao jo.
Brito mashinani.
Aya.
Nilimjenga 20K. So nimekaziwa na bado nikakoniwa bado. But sasa at least mimi nilisema at least hiyo 20K kwenda Brito ilienda nini.
Brito mashinani.
But sasa sijui kama the next time nikiapply watakuwa like, hey, kumbuka ingine huko umelipa.
You know. Mm.
So I don't know. But I don't think there is a way to know
Ilienda Western.
Mm.
if you're going to get.
Hakuna formula.
Hakuna formula. Ni guesswork plus
Yeah.
Mm. 'Cause mi nilikuwa na rapport, inaitangwa hivyo.
Yesu Kristo.
Mm.
Nilikuwa na rapport na huyu madam mbaya.
Kapata rapo o.
Eh.
Rapo o.
Kumbe ilikuwa na mbamba, ni kama nilikuwa na alikuwa na need kitu, alikuwa na need motivation ya kutoa hizo vitu.
Anaangalia anasema this guy.
Eh. Nilikuwa like, alikuwa anani entertain tu, nika foreplay. Wewe.
Kaona vumbi kaziwa.
Unapigwa na butwa asubuhi.
Yeah.
Mm. Peace.
Kosa ulikuwa uliamka interview ilikuwa saa ngapi?
Hey,
Wanafaa kuwa huko 7.
Hata yako?
5 me already 5 tunatembea kwa giza tu. Huoni unaenda wapi, unaelekea embassy.
Eh.
Ukafika pale kwa gate ukapata kumejaa.
Na wika na jogoo tunaingia, wase wanatetemeka, eh?
Eh. Mm.
Baridi nini nini, kumbe hiyo baridi ilikuwa ituingie.
Eh. Eh.
Tuingiza baridi.
Kwa sisi tuko pale line ya kuingia, ndio nilimcheki sasa yaki akiwa screened. Juu sasa nikitoka ndio sasa walikuwa wanaenda where we were now kupeleka passports.
Mm.
Yes. Tulikuwa tumeachana tu kidogo. Mimi niliamka usiku wa manane you guy.
Hey.
Jana hata nilikuwa nimeita boy fulani standby in case Uber app haifanyi.
Eh.
Yeah, oh shit.
Yeah, jo, nilikuwa na driver standby jo.
Yeah.
Yeah, mpaka niulize unaenda wapi? Hata sikutumia nini, sikutumia hata app.
Mm.
Una imagine kuna time una nini, una disregard Uber.
Eh.
Kuzunaona hapana, huyu mse mwingine nikimpigia achukue simu, leo ndio atanipeleka.
Eh.
Kaambia wewe nipeleke, alafu wewe usiningoje.
Eh.
Unajua naweza enda nikienda.
Kuna airport hapo kwa embassy, eh?
What? Kanaitwa Oscar. Hey, Oscar.
Hey, embassy inakupiga forex unatii.
Oscar niuliza unaenda wapi na bahasha? Unaenda wapi na bahasha asubuhi?
Embassy inakupiga forex.
Nakwambia, toka embassy ingia embassy hapa.
Oh shit.
Sahau forex bureau buda.
Yeah.
Sahi, cause si tumia uchumi ya nini hapo US embassy.
Mm.
Maybe ukitry kutumia Kiambu Road, kuna vile unaweza penya hapo.
Mm.
You guys huangaliangi hiyo place. Naangalianga tu UN.
Unajua tu trauma.
Naangalianga tu hivi.
Trauma. Ah.
Kwa ki?
Mpaka unajua una feel ukipiga kona. Una feel ukipiga ka kona. Hizo mabumps unajua ushatoka ile zone.
Eh, noma.
But ilikuwa nini? Kuse vile hata umesema hivyo, cause mimi ni remind pia ilikuwa mukumbukaga kila kitu nilido hiyo morning. So nilitoka mapema.
Mm.
Alafu sasa mimi mwoga na shida moja.
Mm. Mm.
If I have such an important event, mushindwa kulala.
Yes.
Yeah.
Nacheki.
Same, yeah.
So ka hiyo night sikulala.
Mm.
Wachikile sasa by the time niko kwa hiyo line niko sleepy.
Mm.
Mm.
So by the time tu nilipewa hivi, cause nilipewa by 8 am. Sasa ni kurudi kejani na kudoze
Mm. Mm.
Uzime kwanza.
na kudoze. But sasa kitu ilinichekesha ni baadaye pia Zaka alikuwa anatupatia story yake.
Mm.
So ati yeye vile alienda akaambiwa no.
Mm.
Alafu ati after ambiwe no, anatembea kutoka tao because alikuwa amejam. Anatembea kutoka tao, sijui alikuwa kwa simu, nakumbuka. Tiko kwa simu, akachiki mategi fulani anakuja, hadi alichukua tu mawe.
Ola, ola.
Sasa alikumbuka jo, haiko Brooklyn jo. Alichukua tu mawe, alikuwa anangoja tu.
Karibu Kenya.
Ulikuwa unaenda wapi? Sasa kama kihepa. Alikuwa anavuka baro hivi. Na ako na mic kwa mfuko.
Nezo. Yo nini inakuwaga, yeah. But you never know. I think you never know. It's just one of those.
Kwanza ya Zack pia, because alikuwa try kuwa smart. Kuna msee alimuuzia shati na kamu overprice. Ati baadaye nikamkuni hiyo shati ni Rwabe. Alikuwa amevaa sijui thao.
Shati ya Ruabe amebaitao.
Aliona baadaye.
Oh. Oh, alienda hapo na nini? Oh. Mi najua niliendaga na nini? Nilienda na hoodie ya iko nene. Kwanza ilikuwa black fulani imefade jo. Sikuenda hata na mpya. Nilikuwa tu zile za nikipewa.
Mse alikuwa amevaa mustard. Kitu, something close to this.
Piga luku.
Nakumbuka mpaka nikitoka kwa like,
Oh, kumpiga wewe msa nakumbuka jenye.
was it?
Piga luku kumbe wapi?
Yeah, alikuwa amepiga. Kumbe nikajiangalia, nilikuwa nimevaa kajako ka jungle green na t-shirt ya black. Hiyo unajua una question everything. But nikaona,
Was it my clothes?
Is it the clothes?
was it my clothes?
Hmm? Wembe ni ule ule jo. Sisi ulipiga luku, wembe ni ule ule.
Yeah, you never know.
Although saa Kinyashi yeye hata haikumjalisha sana, kwa sasa alikuwa ashachukua testimony zangu, alafu akasikia phone call ya Mwafu na wewe.
Tu.
So ako like, ah, okay.
Hii imeenda.
Nyewe walikazia wase, 'cause pia Jemo pia alikaziwa.
Ndio kazi ya wasee.
Cliff pia alikaziwa, si ndio? Ilikuwa ni kila mtu jo.
Pia
Ilikuwa tu ni no, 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 mpaka siku ile like, unakata.
Mbona unafaa tu kuinvestigate wewe?
Yeah, unakazia the whole zizi. Me I think the only reason walikubali nilikuwa nimeenda nikarudi. That's number one. Alafu mi nilishia na mse yote ashaenda States, enda na hiyo passport ya kitambo. So nazishikanisha. So nilikuwa nimemwambia shikanisha kwanza ile page kuna ile nini yao. So I think aliangalia, alafu hizo time ilikuwa zile time walikuwa na stamp. So aka notice niliingiaga na nikatoka after 9 days. I think that helped.
Yeah.
But I can't tell you like ati there's something special nilifanya nini nini.
No, unajua nafikiria uliwekwa kwa karoom kamoja akaambiwa sasa wewe tutakupatia, lakini tuambia wengine wanataka mnaenda kufanya nini? Tuambia wase wengine anaenda kufanya nini?
Yeah. So hata mi nilikuwa na tension, mwambe gase nilikuwa na tension hiyo time. Sasa ati tumetoka nikifly sasa. Nimetoka Amsterdam, tumefika hapo ati yo ATL tuna land in like 15 minutes. Nilikuwa na tension because nilikuwa na expect naingia pale niulize jo unakuja hapa kufanya nini? We rudi home. Fiti hiyo embassy, not embassy, hiyo airport imejaa tu ma blacks, hiyo ya ATL.
Yeah.
Like wasa wanakusam ni ma black security, ni watu wa black nini nini. So msaliza tu umekuja hapa kufanya nini nini, akaangalia nini, pap, less than a minute nikaingia, niko like shit. Alafu sasa ndio nikaamua, nikajua niko States. The first taxi niliingia jo nilispend $60 jo. You should spend 8K kwa taxi Kenya jo.
Yeah. Na distance
So niko like shit.
Buda.
Distance maybe ni kutoka hapa mpaka Syokimau, kitu kaa hiyo. Yaani kutoka Tao mpaka Syokimau.
haiwezi cost.
Haifai kuwa 8K. But unajua the American, yeah.
Hata 2K ishi. Si ndio? Maybe 2K.
Mbona walifanya hivyo though?
Asi vitu ni expensive. Unajua cost of living sasa. So kitu funny ni mafuta ni cheaper US kushinda Kenya, unajua hivyo? Nilikwambiaga? Yeah, mafuta ni cheaper. Like lita moja huko tukiconvert to Kenyan money maybe lita moja ni ka 130, ka 140. Na cheki. Na Kenya si unacheki lita ni huko ma so mbili. So mafuta ni cheaper but cab ni expensive jo. Hey, waga ni expensive. But sasa you just get used to it.
Okay.
Ilioka nini?
Huko huwezi piga kalesa. Unafikiri sijua you know what, but huko kalesa unapiga aje baby? Hautata.
Hawezi piga kalesa. Unanidai?
Kwa sahi summer, si ndio? Maybe temperature zingine ni extreme.
Yeah.
Even for you to walk.
Jua imekupiga mpaka hujui. Nashangaa iko nini?
Yeah, well, but yeah, okay. So that's one of the things. But now pia the other elephant in the room ni sasa we na Keranta. Because hiyo siku nakumbuka nikiwaona amko mnanikalia nikawa tu nitaona next time nasikia jo mastori mingi.
Yeah. Yeah. Mastori.
Kwani ili happen nini? Because niliona nilikuwa na kucheki mic check alafu ulitoa zingine za ovyo. Like the next woman I get, she must be intelligent. Kashindwa je, umsame mmoja kurushia.
Shangaa kuliendaje?
Yeah.
Yeah, so ni differences una feel zilikam juu ya nini? Ni fame, because fame pia waga ni tricky.
Well, it's not even the fame, because, okay, I don't know fame in apply aje hapo, but I feel
Yani kwake unajua, because I think when will you make famous ama alikuwa famous before wewe?
alikuwa already asha come up somehow, but what I did was ku try kushape Like image yake also to the public.
Okay.
Yeah, but I don't think that really did much as well, because deep down, of course, alijua umse amenishikilia hivi akiniachilia. So there are certain things you just know. Yeah, so it's not really about the fame, I don't think. But what I think is, I feel like watu kawa sawa na date, wase wawili kawa na date, by the time they are breaking up, mse ulianza kudate si mse una break up naye.
Oh, okay.
Yeah. I feel that's the reality of how it is with everybody. So mse nili break up naye si mse nilianza kudate. Na what happens, I feel like what I mean, both do change because things happen in relationships, things happen in life.
Nani alichange, wewe ama yeye?
Now people do change.
Yeah.
So it is important that kawa wase wawili wana date, you actually change with each other. Mna learn kuaccommodatiana. I feel like that is the complex side ya relationship yenye wase normally don't really know about. Kuna vitu zenye maybe utaanza kulike yenye ina differ na maybe vitu ana like and what not, and at some point unapata kuna so much difference between the two of you. So unaweza kuwa una date msee, but by the time inafika after some time, ye si type yako tena because you guys didn't change with each other. I feel so.
Alafu mlinini when? Ilikuwa last year, si ndio?
Tuli break up last year ikianza, last year around February.
Oh, around Feb.
Unofficial, kuna ile unofficial breakup alafu official breakup.
Official kabla tukam tujue sisi.
Official breakup ilikuwa when I had already moved to Kisumu. Yeah, nilikuwa nisha moved to Kisumu. Then I was just like, you know what, this is not what I want.
Ulimove to Kisumu?
Nilimove to Kisumu kushoot series fulani. Bado sija release hiyo series though, 'cause bado iko under shooting and what not.
Oh.
But nilimove Kisumu specifically to shoot, and your time ndio tuli break up your time.
Okay. Kwani LDR, long distance ama?
Si long distance actually. Unajua tulikuwa tusha, kuna ile unofficial breakup which happened before ni move to Kisumu sort of.
So nafikiri shida zilianza ama shida zilianzishwa na embassy? Because natry kuangalia embassy na breakup ni less than a year.
Ukaona vitu zilianza kwenda down the drain your time.
Yeah.
Well,
Because nashindwa na hii.
ilikuwa shaky. Like at some point ilikuwa so shaky because that's what nasema, people grow apart.
Yes.
Wase wana grow apart. We didn't accommodate each other also as we change, because wase wana change differently. And unajua as we grew apart, unapata like mlianza vizuri na relationship, but at some point like you guys are always arguing for nothing.
Oh, okay.
Yeah, like so mmeanza kubishana juu ya hii kikombe. And then ukikaa down vizuri as a sober person, uko like, sasa hii argument ya kikombe, like soberly, mbona tunapigana kikombe iko hapa na iko pale?
Yeah.
Like you literally find the smallest reasons to argue. So ilianza kuwa shaky, and then at some point you realize we are actually trying to resurrect a dead cow here. Yeah, so nikacheki, you know what, hapa heri tuachane tu. Yeah.
Oh, damn.
Yeah,
They resurrected a dead cow tena.
Yeah, man.
Kuresurrect a dead cow ni noma jo, hata uchant aje, hadi upige juogi gani jo, hawezi.
Hiyo ni beef.
Hiyo ni beef.
Oh, shit.
So hiyo ni beef, noma noma.
Yeah, alafu nini, 'cause one of the things, hizi unajua zile vitu watu husikiaga in the grapevine, inasemekana it got super ugly, eh?
Yeah.
That's why waswali kama wakajua juu ya the breakup ama.
Well, the ugly side of it wase wajui that much, because kwa the public ilikuwa tu like tuli break up, but kulikuwa na signs of course, because it's so hard to hide emotions completely.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa nasema at some point, nisema kwa podcast fulani that we, yeah, mic check, nilikuwa sema kwa mic check that we handled it as best as we could from her side and from my side, because kuna vitu mingi that people don't know, and it takes maturity for people to never know whatever happened.
Yeah, mic check ama. Yeah. Yeah.
So
Sio niko nini, sino nataka kujua.
Sio ile mature.
Si tuko very immature. Yeah, 'cause
Unajua kuna zenye mwafu niambia nini, you know words are thrown. Nilisikia hata kwa kijaka ukiambiwa mgongo yako.
Mgongo ya umekubali wo.
Yo, nilikuwa namwambia vile ati wajaka sutukana na body parts wangi.
Wangi. Dau.
Undingi.
Dau.
Dau, your grandma. So hiyo, yeah, babe, your mom.
Meru.
Hizo ni vita zile so.
Madhi amefanya what?
Yeah. So yeah, because ile kitu nilisikia ni yo, it got super ugly where hiyo ndio natry kuunderstand.
Yeah.
Sio tu story ya nini,
Yeah. Well, ilikuja ikakuwa super, ilikuwa super ugly hiyo time ya, like repossession of the car and what not. Hiyo story haiko in depth kwa the public, but it was, ilikuwa sophisticated mazee. Then kuja Nairobi nini, there was like a lot of drama also. That's why sometimes naonanga wase fulani, there are people who know actually, of course, because it can't be completely a secret. Naangalianga sometimes, naonanga tu, oh, wase kwa comments, huyu anasema, "Oh, we know exactly what happened and what not, but because sijui nini nini, we won't talk about it."
But wacha tuende step by hizo jo.
Yeah, okay.
Unaweza kataa kujibu.
Ah, okay.
But sasa umeenda Kisumu.
Yes.
So ukishoot ukienda Kisumu ulikuwa unajua relationship ishaisha, na ulikuwa unajua ukirudi Nairobi hata kuwa, ama ukienda ilikuwa like, ah, we can still save this, so let me just go to Kisumu, by time nakuja we can save it.
Yeah.
Like, what was happening that time?
Ilikuwa a period of confusion also. Na nilikuwa nilimshow when the year was beginning, I actually told her, "You know what, I don't know, but I strongly feel like by the time this year is ending, I don't think we'd be together."
Oh, shit.
Yeah.
Damn, utaambiaje dem hivyo? Pia ni hagajo.
Nilimwambia
Hiyo ni cold. Damn.
hivyo, not in a bad way, but nilimwambia if we don't find a way to sort these small differences zenye zinaleta all these, like so much back and forth and whatnot, the truth is by the time year inaisha, we won't be together, because one thing also men chase is peace as well, and where you don't find peace, bro, hapo kukaliki.
Yeah.
Yeah. Unapata bibi maybe analeta shida, unaenda kwa bibi wa pili maybe mwenye aleti shida. Si ati nasema in reference to me, but that actually does happen, like unaenda penye unapata peace, right?
Nyumba ndogo. Yes, na tunaelewa.
And at some point I guess ye pia alirealize ye pia anataka kwenda penye anataka. And the same thing with me, pia anataka peace, because like tukikaa naye pamoja, it's always just explosive, bro, for no reason, and I don't think either of us wanted that. So kuachana mazee was just for the best, because even after kuachana kuna vitu nililearn. So I learned so much after the breakup yenye siwezi taka kurudi back to that relationship or that kind of relationship ever again. And I don't know her side, sijui kama ye pia alilearn lessons, but there was just so much to learn after that, mazee, na siwezi taka kurudi huko.
Yeah. Na sa hii time yote vile unasema hamna peace, bado mna nyamore ama mnaangaliana tu kwa hao? 'Cause you're still in your 20s.
Yeah, sasa hiyo ni unajua, you know, toxic relation. I think wase ukaanga kwa toxic relationship juu ya those kinds of things.
Yeah.
Mnapigana leo, mna sort, pigana leo, mna sort.
Yeah.
So of course hiyo, yeah.
Napigana alafu napigana. Okay.
Club.
Unapata zikosanangi.
So na feel kuna wase kwa those kinds of toxic relationships na venye wana relate na inawafurahisha like that. You fight so that you make up. But for how long, man? Like, for how long can you do that? Because at some point you just want peace. You want mse mwenye mmesettle, mnagrowiana, mna advisiana. Like you grow, you know, you're just not in a toxic space. In a toxic space huwezi grow vilivyo. I get, yeah.
So Kisumu uli drive your time ama uli fly?
I flew back.
Yeah. So kifly back kwa flight, it's over. By that time is it over ama when you
Nilifly na slippers. Niliamka that day. I had scheduled a shoot that day. Hata sikuambia msee anything.
Kwa schedule shoot Nairobi ama Kisumu?
In Kisumu. I had a shoot in Kisumu.
Okay.
Niliamka 5 a.m. that day. Niliamka 5 a.m. that day, nikaenda tu airport hivyo venye nilitoka tu kwa bed hivyo, niliweka tu hoodie, nikaenda bed, nikaenda airport, I mean. Nikafika hapo, unajua sijabook hata flight, sikuwa nimebook hata flight. Nikaenda hapo nikauliza, "Which flight is available?"
Akaniambia flight, jo noma, lakini yenye iko ni 20K. Mi hata sikujali. Nilikuwa zombie mode. Ambia tu 20K, kata tu nipe ticket mazee mimi. Hey, niko tu kwa zombie, hata sijui nilifikaje Nairobi hiyo time. Land tu hivi zoom, nikaruka kwa Uber, ikanipeleka hadi Rongai. And then all I wanted was the car. So nilikuja na flight kukuja kuchukua gari. Man, kuchukua hiyo gari ilikuwa so hard.
Oh. 'Cause hii gari sasa ndo tulisikia drama, unajua the grapevine ilikuwa like repossessing the car was more drama than umekuwa ukituambia.
Yeah, there was just so much around it, mazee. Sijui gari iko wapi, sijui nini, sijui, like there was just so many stories.
Oh, dem alikuwa na stay Ronga hiyo time kwani?
Actually tulimove to Rongai. Tulimove to Rongai. That's what I was talking about, my second house. And all I wanted was, nilikuwa nataka tu gari pekee, because of course kwa household kuna vitu many other things, which mi nilisema hizo vitu zingine zote mi sitaki. I just want the moti and kani may drive back to Kisumu.
Oh, ukaiget after how long?
Like I had planned kukuja na nirudi the next day. I took like about 5 days, man. Kulikuwa na so much back and forth, just so much drama.
Yeah, nasikia mambanga pia alikuwa involved like
Mazee, ilikuwa
Usijali tena iko nini, tunasikiaga vitu and we have to ask, man.
Enyewe ukiona msee akiitisha kitu na amevaa slippers unajua ni serious.
like, mi nilikuwa zombie mode.
Ujue aliamka?
Mi nilikuwa zombie mode na I was trying to avoid as much drama as I can. Na boys wangu anaitwa Ashir. Hiyo time yeye ndiye alikuwa my PA, but huwa tunawork naye kwa set. Anakuanga very thorough. Sasa yeye ndiye alikuwa ana decide kila kitu. Mi niko tu zombie mode. Mi niko tu nimekaa tu, mazee, I just need the moti na nirudi. Ashir ndiye anakaza, yeye ndiye amejam hapo, mazee, hiyo moti iko wapi? Naambia buda tulia, relax. Ah, zi mazee. Sasa yeye ndiye alikuwa otero hapo. Yeye ndiye alikuwa anafanya kila kitu. Until we got the moti. Ilikuwa mazee, ilikuwa drama ingine. It was ugly, but with all that ugliness, I felt bad.
Yeah, najuaga.
Cause mazee, like sasa naangalia hii drama, like hii drama yote, but tu ni msee nime date for 4 years.
Akwaga.
Like unajua dating somebody for that long, definitely mmeshare.
Fluids.
Bro, nilikuwa nataka kusema goals bana. Fluids. Kushare goals, like literally in my mind that time, alikuwa part of a lot of plans zenye nilikuwa nisha make ahead. So like if you make such plans ahead and what not, like now kureset
Yeah.
Yes.
takes time. It took me time to reset, mazee. Yani hadi nika pause kufanya content. Yani it was just so much confusion because sasa inabidi now I have to get my life back together without the public realizing that niko in pieces.
Yes.
Yeah.
So my team somehow walikuwa wananisaidia here and there because I had to maintain work discipline despite hizi vitu zote zenye zinaendelea and what not, and so the public don't notice and what not. But I mean, the public are not stupid because there are some things they just see from both sides, from my side as much as nilikuwa nasema na try kuwa as composed as I could, and side yake pia kulikuwa na alikuwa na make ma weird videos sometimes on TikTok.
Yeah.
Za kusuggest like you're not together.
So unajua the public, they digest it how they see it, even if she means another thing and what not.
Okay.
Kwani hii story ya nini likamambaji? Hii story ya circumcision. Kwani uko na, kwani alifanya video kama amevaa hoodie ama ni what happened like ndio?
No, she made a video that insinuates that. And hiyo time unajua saa I was like, we are not talking to each other. But that's the time ikabidi tena nimtext like, what the hell is this? Like, why are you telling the public such a thing? And then what she told me, I didn't even mean it like that. I was just making a joke. And I was like, damn, now how do I sasa hapa, like she was just
Kwani wacha, natry hii za Jona nakuuliza, but natry kuunderstand when was the video, what sort of video insinuates that?
I was like,
alisema, let me try to recall what I remember. Alisema it was something like Msee yote anataka kutairi
Mm.
anitafute, kama hujatairi. It was something that sort.
That was a dick move.
Oh shit.
Yeah, so unajua
Mm.
Okay.
the public, they digest what they see the way it is or the way it seems like.
Yeah.
Yeah, and then public wakaanza your story. Then I was like, damn, what is all this? But I'm circumcised, why are people talking like this, you know?
Mm.
Like sasa mi pia in that time there is so much emotion and confusion, and I'm like, sasa damn bro, now do I really have to prove anything?
Mm.
Because I'm not really the kind of guy mwenye nitasikia uongo about me and then na try kuclarify, nyi mchukue vile itakuwa.
Yeah.
I was trying to be as sober as possible and I never addressed it at all, but deep down nilikuwa nasikia, you know what? You know what? I might as well just decide kesho 11 a.m. You know, it's time, guys.
Yeah, uonyesha wase.
I am showing you guys.
But hiyo nini, kwa nini una feel ni kama 'cause mi nakunga nikikusikiza on mic check kama mjaka, niko like, damn, this guy has not known how to deal with this shit by now.
Yeah. Yeah.
'Cause nowadays we angaliaga hivi, like back in the year kwani 2013, kuna mimi na best yangu fulani uishigi Kisumu anaitwa Dave Ngiri, na kuna raya anaitwa MC Jamtaja Kano.
Mm.
So hiyo time nakumbuka, like bado nilikuwa nafanyaga rap, so washanidungia wakaniambia nataka tufanye kitu, and then they sent a very hip hop beat.
Yeah. Yeah. Yeah.
So vile alisend the hip hop beat, I was like, nah, you know, as for Kisumu, like why don't you send something that's very Luo?
Yeah.
So akatuma beat your hangla, and we ended up doing a song.
Mm.
Alafu nikamwambia like, sisi vile tumefanya hii kitu, since we are a group of Luo dudes, why don't we call this group Ngozi Nne?
Mm. Yeah.
So group inaitwa Ngozi Nne, alafu tuko don't say the name in English. Nacheki? So literally ni the Foreskins. And the whole reason behind that ilikuwa ni I can't fight this battle for the rest of my life. You understand you? Like I can't be in a situation whereby every time nimekosana na mtu, you bring up circumcision.
Yeah.
And this is not a fight I can fight every day.
Yeah. Mm.
So since ko nafikiria niko na ngozi nne, wacha nikwambie niko nayo.
Yeah. Yeah.
Nacheki. So niko naona like ukiangalia msee kama Moses Kuria, si ndio?
Mm. Mm.
Like Moses Kuria unaweza muuliza ushaona deki ya Raila? Probably hajaiona, but he'll always use that. So always feel like it's a never ending fight. And the only way to take away the power from something, if you're to ask me, ni kuangalia ka blacks in America ilikuwa ni nigger, unacheki?
Yeah.
So that's why tukaamua sisi ni ngozi nne, like, because that's what you're going to think about.
Yeah. Yeah. You take back the power, yo.
Yes, you have to take back the power because you can't prove someone. Alafu pia dem wacha kwenda. I think ni the same thing na insult ya dem kusema uko na deki ndogo after mshaachana, we kwenda huko.
Yeah.
Ama hata chali kusema we ni mtaro na mshaachana, pia chali akwende huko.
Yeah.
I
Mm.
Yeah.
think it's one of those. Yeah.
Yes, it is. It is.
So
Anasema mi ni mtaro, so what? Deki ni ndogo, so what? Unajua hiyo conversation inaisha hiyo time.
yeah.
Mm.
Mm.
'Cause kuna kuwaga na ile swali mtu ulizwa saizi uambiwe, you get instantly $1 million but unyang'anywe 2 inches, are you taking the deal?
Mm. What?
Instantly unapatiwa $1 million, but the $1 million inakamna you have to lose 2 inches. Are you taking it?
Hey bro. 2 inches, buda. Nataka nibaki na tube nini? Kwani ni pressure naeka nini? Ah, yeah.
Eh?
You left me with nothing.
Yeah, left me with nothing, Joe. Dem anakuja nikaa naingia station ya kuwekwa pressure. Boss, 2 inches. Na unajua wase, so the thing is, wase hawana inches, they'd go such miles. Unalipa 2M kuongeza inches. Then we ulipe 2M subtract.
Yes.
Uta experience
Hiyo sasa tunaongea juu ya dollars.
Mm.
$2 million. Bro, siwezi.
Yes, of course, no shillings.
Bro, hiyo naye siwezi.
Awezi patiana inches ya $2 million. Mi napatiana haraka.
Yeah, buda.
Unajua kwa nini? Madem aufurahiaga deki juu ya dojo. Eh.
Mm-hmm.
Hakuna dem hata furahia hiyo hata ikiwa short aje. Hata kwa tu I can work with this.
Mm.
Atalia tu kwa Range Rover tu. Akienda ana adjust accordingly.
And adjust.
But the thing is, after some point ukishazoea hiyo pesa utakuwa like, eh.
Yeah.
Mm,
I think
Sasa shida ni ukishazoea pesa.
mm.
ilikuwa ni jana nilipost such a video. Kuna msee alikuwa anabonga juu ya hiyo story ya like anything that you hope to achieve, at some point you'll achieve it, na ukishai achieve you'll go
Yeah.
They'll be like,
Utakuwa
back to
oh, what next now?
like, now what?
what next.
What next?
Yeah.
Oh, okay.
So hiyo ndio shida. But I mean, I want money, man. Like I don't know, like Role ngono ilikuwa ina play kwa life yangu. Unajua saizi, ushafika 30 saizi?
Naingia 30 this year.
Achiki role ngono ina play kwa life yako na mimi ni very different. Mi ni my 40s, yes? So it's not, I don't need to prove anything.
Yeah.
So mi itabidi tu nakaa chini tu na wife namwambia, unataka raha ama unataka soft life? Acheki.
Tukate hiyo kitu bwana. Toa hii 2 inches.
Yeah, sikia hiyo. Unataka a hard dick or a soft life? You have to choose one.
Choose one.
Either hard dick or a soft life.
Oh, either hard or soft.
Yeah.
Yeah.
So yende abaki ame make up nini, because for me I can work with less inches as long as it's a soft life.
Mm.
Tuko, uko na makende ndogo, yo acha nilie ndani ya hii Jaguar. Nikienda nini, but na understand at your age ukifikiria uko zi.
Niko like, ai buda. No, I can't do that to myself.
Yeah.
Ngoja nifikie 50 nini nini.
No, ukifika 50 bado utakuwa like z. I think there's always that nini.
Mm.